Aliyokupa yanaruhusu kuwa na mchicha, lazima upande mchicha ili uwe mchicha. Kama mazingira yanaruhusu kuwekeza pengine biashara ya nyanya, lazima upande nyanya, ukanunue nyanya, ukawekeze, ama utafute mtaji ununue nyanya ili watu wanunue nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huoni Mungu akiwa anaweka misingi ya ajabu ajabu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22, unaona Mungu anaweka nyakati pale. Anasema muda udumupo basi kutakuweko kupanda na kuvuna. Anaanza na kusema muda, maana yake muda ni kitu cha muhimu katika kuhakikisha kwamba unajua wakati ambao unapanda, lakini pia unajua wakati ambao unavuna. Tutakushangaa sana, unaenda kuwekeza kipindi ambacho ni cha kiangazi, unategemea kwamba mvua zitanyesha. Tutakushangaa sana wakati ambao wenzako wanapanda, wewe ndio unaanza kutafuta namna pengine ya kupumzika. Wakati wenzako wanafanya kazi, wewe umelala na unategemea wakati wenzako wanavuna na wewe uwepo kuvuna. Hakuna muujiza wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini nimekupa huu msingi? Nataka uelewe hili. Usije ukadhani tunapokuja tarehe 4 kumshukuru Mungu, tunakuja tarehe 4 kumshukuru Mungu hewa. Tunakuja kumshukuru Mungu tukiangalia yale ambayo Mungu ameyafanya tulipowekeza. Kuna kitu kinamhusu Mungu, na kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi ya mwanadamu. Nafasi ya kwangu ninatakiwa kuifanya na nafasi ya Mungu anatakiwa kuifanya kwa njia ya imani tunapomwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wamezoea kuomba Mungu afanye miujiza, angalia huo muujiza upo kwenye kanuni ya kimungu. Na mtu mwingine anaomba Mungu, anaomba ikiwezekana tu mtu from nowhere. Sema naomba tu Mungu nisaidie, ikiwezekana hata kwa neema hii maombi haya nimefunga siku 3, naomba uniwezeshe hata ikiwezekana nipate kiwanja tu. Lakini ukiangalia kiwanja ili kipatikane kinahitaji fedha, si ndio? Uliwekeza wapi unapotaka Mungu akubariki upate kiwanja? Bwana asifiwe. Okay, kuna miujiza. Mimi sizungumzii miujiza. Leo ninazungumzia habari ya mavuno. Unataka kiwanja kama mavuno, ulipanda wapi kilichosababisha upate mavuno ya kiwanja? Wakati mwingine ni uvivu tu. Mtu hataki kujibidisha, lakini anataka matunda, anataka ale. Okay, sije nikaingia sana huko ndani. Bwana asifiwe. Sasa tuingie tuangalie maana ya sikukuu ya mavuno. Kwa kawaida sikukuu ya mavuno ni siku ambayo imeteuliwa tu kawaida, lakini iliyo na vitu vifuatavyo. Nasema sikukuu inayofanyika baada ya mazao kukomaa au kuwa tayari kwa kuliwa na kuvunwa. Maana yake iko tayari kuliwa na hivyo vitu vimekomaa, lakini pia iko tayari kwa ajili ya kuvuna. Usijiandae kula kitu ambacho hukuweka. Ndio maana Biblia inatuambia asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo anachotueleza hapa ni kwamba kuna wakati ambao tukishapanda tunategemea mavuno yatokee. Na hayo mavuno Biblia inatuambia wazi ya kwamba tunatakiwa kuwa na siku maalum ya kuyatambua. Na sana sana nacho Mungu anachokihitaji ni kwamba anatamani kabla haujala hayo mavuno, anatamani yeye kama Mungu aliyewezesha hayo mavuno kutokea apate nafasi yake, awe na siku maalum ambayo watu wanakuja na kumwambia wewe ni Mungu ambaye umetusaidia, uliyetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili anasema sikukuu ya kumshukuru Mungu kwa kupata chakula na mahitaji mbalimbali ya kimaisha. Ni sikukuu ya kumshukuru Mungu kwa kupata mahitaji. Hasa haya yote mawili ninaweza nikayaweka hivi kwamba angalia tu kwa mfano, Unaenda kupanda mbegu tatu kwenye shimo la ambalo unataka kupanda pengine mahindi. Ukipanda zile mbegu tatu, huwa matunda yanapotokea kwenye gunzi huwa kunakuwa na mbegu tatu, zinakuwa zaidi. Kwa lugha rahisi ni kwamba kuna namna Mungu ambavyo ameongeza zile mbegu tatu ulizokuwa umepanda. Kanuni ya wakulima pengine anasema weka mbili, ondoa moja, pengine pongolea moja. Lakini angalia, ulipanda mbegu tatu kwenye shimo, lakini kwenye ile shimo limeenda kuleta magunzi pengine mawili yaliyobeba mbegu zaidi ya 100. Biblia inatuonyesha ya kwamba ninyi kazi yenu ni kuwekeza, lakini anayeweza kuongeza sio ninyi. Hamna uwezo wa kuongeza. Hata mngeenda kwa waganga wa kienyeji, hiyo ni fake. Anayeweza kuongeza ni Mungu peke yake. Na kwa hiyo sikukuu ya mavuno tunapokusanyika, Biblia inatuonyesha kwamba kabla hamjaanza kula, mshukuruni aliyeongeza mnavyokula. Kabla hamjaanza kula, kumbukeni ya kwamba yuko aliyefanya viweze kuwa vingi, yuko aliyefanya viweze kuongezeka. Mara nyingi watu wanafikiri Mungu anahitaji mahindi, wanafikiri Mungu anahitaji ndizi, wanadhani Mungu anahitaji machungwa na mananasi. Lakini kiukweli ni kwamba Mungu hana haja na hivyo vitu. Anachotaka ni kwamba mkae mahala ili uweze kutambua tu nafasi yake ya kwamba yeye ndiye aliyetenda hayo yote na yakatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini pia kwamba we mwenyewe binafsi unakuwa unatambua jinsi ambavyo katika maisha yako kuna mambo mengi Mungu ameyafanya ambayo hata ukuomba. Wangapi ambao sasa hivi wana watoto waliombaga kabisa kwamba kuna wengine wamezaa watoto, anasema hata sikutegemea kuzaa kipindi hiki. Kwani hawapo wazazi wa namna hiyo? Wapo. Anasema yani sikujiandaa kabisa. Lakini kuna namna Mungu ambavyo ameweza kukusaidia ukapata bila hata kuomba. Angalia mavazi unayoyavaa, wakati mwingine yako mavazi ambayo hata ukununua kwa hela yako, lakini Mungu amekupa. Hii ni sawa na kusema kuwa historia ya sikukuu ya mavuno ina uhusiano mkubwa wa mambo ambayo Mungu aliyatenda hadi kufikia mavuno. Yaani, kabla hatujafikia mavuno, kuna vitu Mungu amevifanya nyuma kabla ya mavuno. Na kwa hiyo kuna mambo ambayo katika maisha yetu tusijisahaulishe. Tunapokuwa tumefika kwenye hatua ya kufanikiwa, usisahau kwamba kuna mahali hukuweza kuhusika 100%, lakini kuna mtu alihusika. Chukua mfano, angalia tu mbegu ambazo umepanda, pengine migomba uliyopanda, angalia pengine faida, pengine uwekezaji ulioweka, fedha ulioiweka kwenye uwekezaji wako. Wakati vinapoota huwa unakuwepo, huwa unaviotesha. Hauvioteshi wewe, lakini umepanda. Kuna wanyama mbalimbali wanaweza kuharibu, kuna waharibifu mbalimbali wanaweza kuharibu maduka yetu, kuna watu mbalimbali wanaweza kutudhuru hata sisi. Lakini wakati huo ambao wanapanga hayo mashambulizi, nani anayekuwepo? Mwambie jirani yako ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ni kutokana na kuwa mavuno ni matokeo ya Mungu kutimiza ahadi yake. Mungu anatimiza ahadi yake. Aliahidi kwenye Mwanzo 8:22 ya kwamba kutakuwa kwa majira ya kupanda, lakini kutakuwa na majira ya kuvuna. Haleluya! Mungu sio kama mwanadamu jinsi ambavyo anaweza kaahidi kitu na asikitimize. Mungu anaahidi lakini anatimiza. Kwa hiyo hapa tunaona wazi kwamba anatimiza ahadi yake. Lakini jambo la pili anasema mavuno ni matokeo ya kuwajibika au kufanya kazi kwa bidii yenye kuzalisha hayo mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mawili. Watu wengi wanapenda kula, wanapenda wavae vizuri, wanapenda wapendeze, wanapenda waendeshe magari mazuri, wanapenda wawe na nyumba nzuri, wanapenda wawe na wake wazuri, wanapenda wawe na waume wazuri, wanapenda, kila mmoja anapenda kitu kizuri.